Mwanafamilia mzuri ni yule ambaye anaweza kuitangaza familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo Mungu anavitazama ni jinsi gani unatangaza ufalme wake kwenye maeneo ambayo unaishi. Eneo unaloishi unamtangazaje Mungu? Kwenye mazingira yako ya kawaida ya kifamilia, mazingira yako ya kazini, unamtangazaje Mungu? Unazisema habari zake ama umezikalia? Sasa ukiwa umezikalia, Mungu atajivunia nini kwako? Kwa sababu akiangalia hakuna hata bango linamuhusu. Ni vyema sana kama unataka Mungu akutambue, basi jitambulishe kwake. Lazima ujitambulishe kwake, kwa sababu saa zingine unasema mimi ni wa Mungu, lakini huna utambulisho huo. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, bado hujitambulishi kwamba wewe ni wa Mungu. Haiondoi maana ya kwamba wewe ni binadamu, lakini bado Mungu ana kitu anataka kukiona kwako kabisa kwa 100%. Kama huwezi kujitambulisha, maana yake na yeye hawezi kukutambua pia. Amekuweka wewe uwe sababu ya kujitambulisha, awe sababu ya kujitambulisha. Nakupa mfano, mimi hata nivaeje, nivae kisela zaidi kama vijana, nikikaa katikati ya watu, kuna watu watajua ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kitu gani kinaonyesha? Kitu gani kinatambulisha? Maana katika ulimwengu wa roho kuna utambulisho tu upo, mtu wa kawaida anauona, huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukiongea maneno mawili matatu tofauti na stori za kawaida, mtu anasema kumbe tuna mtumishi wa Mungu hapa. Hata kama wanijui, kuna utambulisho. Sasa wewe unatambulika, inakuwa ni kazi ngumu. Mfano ni huu hapa. Wengi tunakuja kusali hapa, tunatangaziana kwamba kutakuwa na kipindi siku fulani fulani. We Mungu amekupa simu, tumia simu yako kama utambulisho ili mtu akujue kwamba huyu mtu anasali. Sasa simu zimejaa vichekesho, comedy, mambo ya ajabu, hata utambulisho tu. Tukiangalia hata status zenu wengine zinachekesha tu, na mtu anaona burudani. Ukimuuliza amemwekea nani, atasema nimejiwekea mwenyewe. Nani kakudanganya unapoweka status unajiwekea mwenyewe? Halo? Wenye simu, ukiweka status unajiwekea mwenyewe ama umewekea watu wa kuona? Sasa unawezaje kudanganya ukasema nimejiwekea mwenyewe kwa kupenda? Hujapenda, bali umetaka watu wakuone ulivyo. Amina. Umefurahi, unataka na wenzako wafurahi na wewe. Halo, unanielewa vizuri? Usije ukasema eti nimejiwekea mwenyewe. Hujaweka mwenyewe, maana yake umejitambulisha. Umenielewa eh? Sasa wengine mnazo simu, huwezi kuona status, ukiona ni mmoja kwa wawili. Tena ni changamoto kweli kweli. Lakini comedian, mambo ya ajabu ndio yamejaa. Sasa Mungu unamtambulishaje? Kwa sababu Mungu anataka umuhubiri kwa nje na kwa ndani. Hata vifaa vyako vyenyewe vimhubiri Kristo. Halo, tunaelewana? Na huyo huyo ndio unataka akusaidie. Ni mtihani kweli kweli. Sasa leo, wiki zilizopita mnajua tumefundishana hapa mambo mengi na kuomba sana, na Mungu amefanya mambo mengi kwa wale mliokuwa mkihudhuria. Sababu changamoto yenu ndio hiyo. Anayekuja leo atakuja siku nyingine, afu anadhani Mungu ni babu. Mungu sio babu. Mungu ni Mungu, tena anaogopeka, anatisha. Tunaelewana? Wakati unataka neema yake. Ndio maana nikamwambia watu wengi hawamtaki Mungu, wanataka vitu vyake. Ukitaka vitu vya Mungu naye anaweza asikupe. Ndio maana watu wanazunguka upepo, leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku, mara huku. Kwa nini? Kwa sababu hawamtaki Mungu, wanataka vitu vyake. Sasa leo nakufundisha kitu kitakachokusaidia hapa. Misingi ya uchumi wako inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu Kristo. Kichwa cha somo.
Misingi ya uchumi wako inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu Kristo. Misingi ya uchumi wako inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu Kristo. Mimi naamini kuna watu kama mngekuwa mnanifuatilia muda mrefu wala hata msingekuwa na maisha mlionayo. Basi tu. Ni kwa sababu mmefika mahali mmezoea. Mmezoea. Mmefika kwenye level ambayo hamwezi kusogea tena. Mmefika mahali mmedumaa tu ni pale pale. Hata ningewapigia nikachukua ngoma nikapiga masikioni, hakuna anayekubali kubadilika. Mmezoea. Mmefika mahali fulani level mliofikia hamuoni kuna sababu ya kukua, kuongezeka. Mmetulia tu. Hapana. Nilikwambia maisha yanakuhitaji wewe mwenyewe binafsi. Unaweza ukaishi chini ya matarajio ya Mungu kwa sababu wewe hutaki kubadilika. Unataka watu wabadilike na wewe ndio ubadilike. Niliwahi kukwambia mtu hawezi kubadilika mwenyewe. Kama unasubiri mtu abadilike ndio na wewe ubadilike, unajidanganya. Maisha yanaweza kubadilika kama wewe mwenyewe utaamua kubadilika binafsi. Halo, unanielewa? Maisha yanaweza yakabadilika kwako binafsi kama wewe mwenyewe utaamua kubadilika binafsi. Kitendo cha wewe kukaa unasubiri watu wabadilike eti na wewe ndo unajidanganya. Utaishi kwa huzuni na kwa machozi maisha yako yote. Yawezekana unayesubiri abadilike ndo amebeba shetani wa kukuangusha wewe. Na wewe umekaa tu na ngoja huyo mtu abadilike. Maisha yanaweza kubadilika kama wewe mwenyewe utaamua kubadilika binafsi. Sasa leo nakufundisha hapa, misingi ya uchumi wako inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu Kristo. Wengi mnakumbuka niliwahi kufundisha maana ya damu. Damu ni uhai. Neno damu kwa lugha ya kawaida nyepesi ni uhai. Hakuna agano pasipo damu. Nilifundisha kwamba agano lolote linahusu damu, lazima damu ihusike. Ikishaitwa agano. Kwambia sisi wanuruni tunaitumia damu ya Yesu kama sadaka ya kutukomboa na kutuingiza katika agano la Mungu. Ndio maana inaitwa damu ya agano jipya. Lakini pia kuna maagano mengine ya kishetani na yenyewe hutumia damu. Ndio maana unaona waganga wanataka kuku, wanataka mbuzi, wanataka ng'ombe. Usifikiri wanataka ile ng'ombe tu, wanataka damu ya yule ng'ombe, kwa sababu damu ina sauti. Maandiko yanatuambia damu ya Yesu Kristo inanena, kila damu inanena. Ya Habili ilinena ikamlalamikia Kaini ndugu yake. Kila damu inaongea. Ndio maana ukimwaga damu wakwambia damu itakutesa, italalamika. Ndio maana hata hao wanatafutaga damu ili ukusudi wa kuunganishe na damu za kuku, damu za mbuzi. Unakuta unatembea lakini una roho ya kuku ndani, una roho ya mbuzi ndani. Unafika mahali unaomba, mbona mambo hayaendi? Hujajua ulichounganishwa nacho. Kwa sababu maagano yoyote yale lazima yahusishe damu. Hakuna agano bila damu. Sasa kwetu sisi wa Kristo tunaitegemea damu ya Yesu Kristo kama ishara ya agano jipya. Na ndiyo maana hakuna jini, hakuna mchawi, hakuna mganga anaweza akashindana na hii damu ya Yesu. Hayupo. Ajiinue katika ulimwengu wote asimame, hawezi kusimama. Hata wajikusanye wachawi milioni waje washindane na mtumishi Peter kwa sababu mimi nina damu. Hawezi kunishinda kwa sababu mimi ninayo damu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitaitamka damu ya Yesu, watabaki tu wanabwabwaja na wataungua, watakimbia. Hakuna mganga anaweza akawa na raha kwa kunitazama. Kwa nini awe na raha? Kwa sababu akiniangalia anaona kuna moto ndani, anaiona damu. Kwa sababu na yeye mwenyewe ili aimarishe mambo yake anamwaga vidamu vya mbuzi, vya kuku wa kila siku. Tu akienda leta kuku, leta nini? Anatafuta nini? Sauti kwenye zile damu. Bwana Yesu asifiwe. Halo, unanielewa vizuri? Agano la shetani sasa huhusisha wanyama na wanadamu. Ndio maana juzi nikawaambia hakuna mganga ambaye sio mchawi. Kila mganga lazima awe mchawi. Halo, unanielewa? Na la pili ni waongo na wachonganishi. Hawamjui. Watu wanauana huko kuua vikongo, nafikiri kwa sababu gani?
Eh? Silamuli? Eh? Amsemi mnaendaga nyinyi eh? Ukiona tu mmenyamaza maana yake na nyinyi mnachomokaga kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutazama hapo chali zimekuja. Haleluya. Sasa sisi tunazungumzia damu ya Yesu Kristo kama damu ya agano jipya inayotengeneza misingi ya uchumi wa mtu. Msingi ni nini? Msingi ni mwanzo wa kitu. Neno msingi niliwahi kutafsiri na leo na tafsiri tena. Msingi maana yake ni mwanzo wa kitu. Ni kitu kinachotumika kujengewa kitu juu yake. Msingi ni mwanzo wa jambo ama mwanzo wa kitu chochote huitwa msingi, ambao unatumika kujengewa kitu juu yake. Kwa neno msingi ni neno la kiroho. Na ndio maana hakuna anayejenga nyumba na akaacha msingi wazi. Lazima msingi afanye nini? Lazima msingi afanye nini? Aufunike. Halo, unanielewa? Lazima msingi afanye nini? Ukisikia msingi maana yake ni mwanzo wa jambo. Msingi ni mwanzo wa jambo unaotumika kujengewa kitu juu yake. Ni mwanzo wa jambo unaotumika kujengewa kitu juu yake. Sasa kitakachojengwa juu ya msingi, uimara wa hicho kitu kitakachojengwa juu ya msingi unategemea msingi wenyewe. Tunaposema hii nyumba, uimara wa hii nyumba unategemea msingi. Uimara wa nyumba unategemea msingi. Ukristo, uimara wa Ukristo unategemea damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo msingi wa Ukristo. Nanielewa vizuri? Na mwanzo niliwahi kufundisha nikasema jina la Yesu halifanyi kazi mahali ambako damu haijafanya kazi. Kinachotangulia kufanya kazi ni damu ya Yesu, jina baadaye. Kwa nini? Kasome Biblia inasema mwana kondoo ambaye alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Katika ulimwengu wa roho, ishara ya damu ya Yesu ilishaonekana na kumwagwa kabla yeye mwenyewe hajajidhihirisha katika mwili. Alo, unanielewa? Na ndio maana hata Israeli pale wakati anatoka Misri alipoambiwa amchinje mwana kondoo atumie ile damu, ilikuwa ni ishara ya damu ya Yesu. Alo, unanielewa? Ni ishara ya nini? Ilikuwa ni ishara ya damu ya Yesu. Alipokuja tu duniani alikuja kuidhihirisha ile damu katika mwili ili kulisimika agano. Kwa hiyo msingi wetu umebebwa na damu ya Yesu. Jina limekuja kukaa juu ya msingi wa damu ya Yesu. Ndio maana maandiko tena mbele anasema sisi tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii. Lakini katika Ukristo, kisha sema Ukristo, kukombainisha neno Ukristo, msingi wetu damu ya Yesu ndio inatufanya sisi tuwepo. Ukisoma katika Waebrania 10 mstari wa 19 anasema basi ndugu, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu inatupa ujasiri na uhalali wa kwenda mbele za Mungu. Ni damu ya Yesu inatupa uhalali. Bila damu ya Yesu kutupa uhalali, maana hatuwezi kwenda mbele zake. Na katika Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Manake damu ya Yesu Kristo ndio iliyofanya vita na Ibilisi. Na hapa niliwafundisha, na sasa tunatengeneza kitabu kingine kwamba damu ya Yesu ilitoka maeneo 7 ya mwili wake. Katika mwili wa Yesu damu yake ilitoka katika maeneo 7 ya mwili wake, na kila mahali pana kazi yake katika Biblia. Halo, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Sasa rudi huko. Lakini leo tunazungumzia misingi ya uchumi. Msingi wa uchumi wako unahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu. Nikwambia msingi ni mwanzo wa kitu na ni kitu kilichotumika kujengewa kitu juu yake. Mwanzo wa jambo. Sasa kile kitakachojengwa juu ya msingi, uimara wake Unategemea msingi wenyewe. Neno msingi ni neno la kiroho, sio la kimwili. Angalia hata watu wakisema wameokoka. Watu wakisema wameokoka. Yaani jipime nyinyi wenyewe, watu wakisema wameokoka ama ni waumini wa kanisa fulani, unafikiri wanapimwa kwenye nini? Ili uweze kujua jinsi walivyo, ni lazima uende mahali wanakosali. Kwa sababu jinsi walivyo wanakosali ndiko kutakakotambulisha jinsi walivyo. Kwa sababu msingi wa pale wanaposali ndio unaobeba kilicho juu. Sasa kilicho juu ni nani? Ni hao waumini. Huwezi kuwa nje na tofauti na kanisa unalosali. Huwezi. Maana yake nini? Kama Jose mimi atanifuata sana, Jose akinifuata sana akawa hajajiunganisha mahali popote, lazima Jose atakuwa kama nilivyo. Kwa sababu msingi wake maana yake ni mimi. Alo, unanielewa ninachosema? Kwa lazima atajengwa kwenye msingi wangu, atapokea kilicho cha kwangu, atajikuta naye amenenda vile vile. Kama ninayo baraka na atapokea baraka. Alo, unanielewa vizuri? Kama ninafundisha, maana yeye atajikuta nafundisha. Kwa nini? Kwa sababu lazima apokee kutoka pale chini alikokuja kujengewa. Sasa huwezi kuwa tofauti na kanisani unakosali. Kwa nini? Kwa sababu msingi wako uko pale. Unaweza ukawa unakuja huku kusali, kushiriki mafundisho, lakini huwezi kuwa tofauti na pale. Kama kuna spiriti zile za umaskini, maana yake na utaishi maisha ya umaskini. Kama kuna roho za kukataliwa, kama watu wa pale wamedumaa kiroho, hata ukija huku tukupige msasa kiasi gani, utajikuta ni yule yule, ubadiliki, usogei. Kwa nini usogei? Kwa sababu madhabahu yako unayosali haikubali mtu akue kiroho, na unasali kule kule. Kwa hiyo inakuia ngumu kukua kiroho. Madhabahu imekushikilia, inasema hapa hawakui kiroho, wanabaki hivi hivi. Aro, unanielewa? Utakuja tu utahudhuria mafundisho, utafundishwa vitu vingi vikubwa, utajitafakari, lakini ukirudi unajikuta tena umerudi kwenye hali ile ile. Kwa nini? Madhabahu unayosali ni msingi wako. Nyumba haiwezi kwenda tofauti na msingi wake. Hata wachoraji wa ramani wakitaka kujenga nyumba, wale wenye kuchora michoro ni lazima waulize, unachora mchoro gani hivi, ili wajue namna ya kutengenezea msingi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hiyo nyumba itabebwa na msingi. Tunapoitazama nyumba iko namna hii, maana yake msingi wake ndio umeibeba. Angejenga msingi mkubwa alafu akajenga msingi mkubwa alafu akajenga nusu hapa, kila mmoja angekuwa anaona ajabu. Na kila mmoja angesema mzee aliishiwa, akashindwa kumaliza. Yaani kila mmoja angetafakari kivyake. Uongo kweli? Sasa usije ukajidanganya. Unaweza ukaja hapa tukakufundisha nikakufundisha, lakini ukumbuke iko madhabahu yenye mamlaka na wewe ni ile ambayo wewe unaabudu. Hautakuwa kuipita. Kwa sababu huwezi kuongezeka zaidi kiroho ukaipita ile madhabahu. Kama ile madhabahu maana yake wana level fulani, wakifika hapo wana stop. Maana yake na wewe utastop ukifika kwenye hiyo level. Hata ukija hapa tukashindiliana maarifa kwa kiwango gani, usogei. Kinachotokea ni msingi tu. Mjenzi yoyote lazima ajenge juu ya msingi. Kwa mtu yoyote hawezi kujenga bila kujua nguvu iliyoko katika ule msingi. Fundi yoyote lazima atataka kujua msingi ukoje, umekaakaaje. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo muhimu linalokuhusu. Hata wachoraji wa michoro wanataka kujua huo mchoro unaochora unaenda kubeba nyumba ya aina gani. Kwa hiyo uimarisho juu ya msingi unategemea uimara wa msingi wenyewe. Niliwahi kuwafundisha habari hata za Isaka hapo. Nikasema Isaka alikuwa anahangaika katika mazingira yake ya kiuchumi.
Lakini hakujua Isaka hawezi kujenga msingi wa uchumi kwa sababu baba yake alishamjengea msingi wa uchumi. Kwa vyovyote vile ule msingi wa Ibrahim ulikuwa unambeba Isaka katika mazingira yote, alikuwa anabebwa. Ule msingi wa Ibrahim ulikuwa unambeba Yakobo, hata angehangaika vipi. Ule msingi ulikuwa unambeba Yusufu. Huo msingi unambeba Israeli katika mazingira yote. Aliyeujenga ni Ibrahim. Kizazi chote kinatembea kwenye ule msingi. Niliwapeni mfano hapa, nikamwambia kwa mfano taifa la Marekani. Marekani uanzishwaji wa taifa lao walilifunga kwenye amri 10 za Mungu. Kama hujui, amri 10 za Mungu. Wale wazee wale waliliweka taifa chini ya amri 10 za Mungu. Wakaamua kujitambulisha duniani kwamba sisi litakuwa ni taifa linalomwamini Mungu. Wakatengeneza katiba yao ya nchi, wakaandika in God we trust, kwamba katiba yetu tutamwamini Mungu kupitia katiba yetu. Unaelewa vizuri ninachosema? Wale wazee wakaweka msingi. Katiba ya Marekani sasa hivi baada ya maboresho yao ina miaka 88. Niliwaambia hapa wale wa Marekani wanaochagua rais wa nchi baada ya kura zote ni wajumbe wazidi sijui 700, hawafiki 700. 600 sijui na ngapi hapo. Ndio wanaochagua rais wa nchi. Taifa lina watu milioni 350. Taifa la Marekani watu milioni 350. Lakini wanaochagua rais ni watu wangapi? 600 na ngapi? Na karibu 70 na hapo. Sasa angalia kitu cha ajabu. Huwezi kusikia Marekani anadai katiba mpya. Na katiba ina miaka karibu miaka 80 na kitu. Hakuna Marekani analia na katiba mpya. Na katiba yao tu imeandikwa in God we trust. Msingi wao huwezi kuubomoa. Na Marekani mnajua ni mataifa mangapi yako ndani? Karibu 50 na kitu yameungana. Lakini sisi tuna Tanzania, Zanzibar, kila siku wanasiasa wanavutana. Unaelewa eh? Na wanataka katiba mpya. Hata iliyopo watu hawaijui. Kwa nini? Kwa sababu hata iliyopo juu imeandikwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haina slogan. Alo, tunaelewana vizuri? Haimtambui Mungu. Tunatambua utu. Binadamu wote ni sawa katika sheria. Unaelewa vitu hicho ninachosema? Wenzetu wamemtambua Mungu. Sasa unataka wewe kufanana na wale, hawawezi kumeguka. Nchi 50 na kitu zimeungana, lakini uhusiki. Alo, unanisikia ninachosema? Na sisi kila siku tunavutana tu, tunavutana tu. Kwa nini? Msingi wetu umekaaje? Sababu katika msingi wa kiroho ni lazima maneno yahusike. Niliwapeni mfano nikamwambia, angalia Marekani. Sisi tunaposoma Biblia inatuambia katika kitabu cha Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Nikamwambia Marekani dola yao nyuma imeandikwa in God we trust. Wanamwamini Mungu kupitia fedha. Sasa unaizuiaje dola isitawale dunia? Sisi pesa yetu ina nyoka, ina vifaru, ina nini? Alafu unataka ishindane na dola. Kweli? Kweli? Ya Uganda ina watumwa tena wamepigwa pingu. Ninayo hapa. Afrika. Mbali na utajiri tulionao, lakini misingi yetu ni bovu. Na huo ndio ukweli. Labda kije kizazi hiki kianze kutambua vitu hivi havijakaa sawa, kianzie hapo. Niliwapeni mfano ulio hai hapo, tena watu waliokuwa Amani pale kwenye ukumbi wa Amani, kipindi kile tumefanya semina Amani, niliwafundisha nikamwambia kulikuwa hakuna namna ambavyo Magufuli atamaliza madaraka yake miaka 5. Kiroho alikuwa ni tatizo. Katika ulimwengu wa roho alikuwa ni tatizo na misingi ya ardhi. Alo, unanielewa vizuri? Kwa sababu ni mtu ambaye alionyesha kwamba mimi niko tofauti. Na kitendo cha kuwa tofauti kilimletea shida na vita nyingi. Ni maneno ya kiroho ambayo kwa hali ya kawaida unaweza usielewe.
Yeye alipotaka kudhubutu alikuwa na vita ya ardhi, sio tu watu, vita ya ardhi yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ardhi yetu sisi imemezeshwa roho za umaskini. Na yeye anasema nchi sio maskini, ardhi sio maskini, lakini sisi tunatambua ni nchi maskini. Mliangalia kwenye orodha ya nchi zisizokuwa na furaha duniani, kati ya nchi 155 Tanzania ilikuwa ni ya 152. Nchi isiyo watu wake wasiokuwa na furaha duniani, Tanzania 152. Kwamba hatuna furaha, mimi sijui, lakini tunasema tuna amani, ila hatuna nini? Sasa mtu ambaye ana amani hana furaha kweli? Lazima awe na nini? Awe na nini? Na furaha. Shida ni misingi, ndio Biblia ilivyo. Mtu hawezi kwenda nje na msingi wake. Tunapozungumza mambo ya kiroho tunamaanisha hapa, huwezi kuwa mbali na msingi wako. Ndio maana kila siku tunasema tuwaombee viongozi, tuwaombee. Ni jukumu la kila mmoja kuombea kiongozi na nchi, kwa sababu anaweza akawa na mawazo mazuri, lakini akifika pale kuna roho iliko katika hali zinambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu lazima. Ndio maana mtu mwingine anaweza kana mfuata Yesu, anakazana kwenye maombi, lakini ghafla kuna roho inamvuta inakwambia msingi wetu sisi wa kifamilia sio huko unakokwenda, rudi hapa. Misingi inakuvuta, manake usije ukaenda tofauti. Ukienda tofauti, manake utauharibu ule msingi ambao ulijengwa na wewe umejengwa juu yake. Ni muhimu sana kujifunza hivi vitu ili kusaidie kesho. Inawezekana wakati mwingine hamsomagi Biblia. Mkumbuke Israeli hakuwa na taifa. Israeli hakuwa na mahali. Kibiblia Israeli hakuwa na sehemu yake. Ile nchi wamepewa na Mungu mwenyewe. Alo, unanielewa? Wamepewa na Mungu mwenyewe pale. Hawakuwa na mahali pake. Lakini Mungu wakati anawapa ile nchi, kuna watu Mungu hakuwaondoa. Lakini alitaka wao wawe sehemu ya kubadilisha lile eneo na kuwabadilisha wale watu. Hivi vitu lazima uvielewe kwamba hata Mungu akikuokoa, kuna watu Mungu hawezi kuwaondoa kwenye maisha yako. Ni ndugu zako, Mungu hawezi kuwaondoa. Kama wanatumia uganga, wanatumia uchawi, Mungu hawezi kuwaondoa, na waweka mle ndani makusudi ili kupitia wewe wao wabadilike. Ni vitu lazima uvijue. Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi wanabaki kuomba na kulalamika. Nataka nikwambie, Mungu, niwahi kuambia kwamba Mungu aangalie ufundi wako wa kulalamika. Lalamika, lia, Mungu aangalie ufundi. Mungu anaangalia neno lake tu. Haleluya. Sema tutajifunza juu ya uchumi. Tutakuona umefika mahali ambapo Mungu anapakusudia. Tumeshafundishana vitu vingi sana tu. Changamoto yenu ni moja, pia inawezekana ndio hizo madhabahu mnazosali ama hali zenu za kifamilia hamjataka kukubali ziondoke kwenye yale mazingira. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili somo nataka twende sehemu ya kwanza. Baada ya kuona hiyo misingi yako ya uchumi inahitaji kutengenezwa na damu ya Yesu. Kama unaandika, tunaenda kipengele cha kwanza. Nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sadaka inavyoweza kubadilisha maisha yako. Kwenye hili somo letu tunayoenda nalo, nguvu ya Mungu iliyo ndani ya sadaka inavyoweza kubadilisha maisha yako na inahusikaje katika uchumi wangu? Ukiwa unajiuliza maswali, sadaka ni nini? Na je, inahusikaje katika uchumi wangu? Ni eneo muhimu. Kwa hiyo kama una kalamu na karatasi na daftari ama una rekodi, Sikiliza vizuri mafundisho haya, sikuhubiri na kufundisha. Sadaka ni nini na inahusikaje katika uchumi wangu? Sadaka maana yake ni mwaliko binafsi unaotoka kwa Mungu kuja kwa mtu kwa maelekezo. Sadaka ni mwaliko binafsi unaotoka kwa Mungu kuja kwa mtu. Sadaka haitoki kwa mtu, ni mwaliko unaotoka kwa Mungu. Nitakuonyesha maandiko hapa. Tukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11 unasema hivi: wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa. Ukiendelea pale mbele, lakini nachokitafuta nini? Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu ndipo mtakapoleta. Atakapopachagua. Kumbe Mungu ndiye anayechagua mahali pa kupeleka sadaka, sio wewe. Halo, unanielewa vizuri hapo? Unaweza ukawa unasali kanisani kwako na Mungu hataki uweke pale. Anayechagua mahali pa kutoa sadaka ni nani? Ni Mungu. Na sasa huko mbele tunakoendelea utajua. Nitajuaje kama Mungu ameniambia? Utasikia hapo kwenye mafundisho. Twende Mwanzo. Mungu anachagua mahali pa kupeleka sadaka. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Akamwambia, Ibrahim, na akasema mimi hapa. Mstari wa pili. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahim yuko nyumbani amejikalia, hana habari. Wakati amekaa pale, ghafla sauti ya Mungu inakuja, Ibrahim, na anaitika, mimi hapa. Mungu anamwambia, kamchukue mwanao Isaka, nenda naye mpaka Moria, kamtoe sadaka katika mlima nitakaokuambia. Maana yake nataka kukutana na wewe Moria. Sikiliza vizuri hapo. Mungu anamwambia Ibrahim, nataka kukutana na wewe Moria, lakini nataka umlete Isaka ndio uje naye. Usije peke yako, usiniletee mtu mwingine. Ninayemtaka awe sadaka ni nani? Isaka. Na uje naye wapi? Moria, sio hapo kwako. Sadaka nimekuambia ni Mungu anakualika binafsi, anakusemesha binafsi na anakueleza na eneo la kwenda. Halo, unanielewa? Sadaka utoi kwa sababu umejisikia kutoa. Ni Mungu anasema ndani. Anakualika binafsi, wewe binafsi. Yaani ni sawa na wakati wa harusi. Mnajua unaletewa kadi. Ile kadi unayoletewa inakuelekeza na ukumbi wa kwenda. Na ukienda lazima uende na kadi. Uongo kweli? Kwa sababu utakuta mtu wapi? Mlangoni. Na yule anayekaa mlangoni ndio atakuja kuangalia nini? Kadi. Hautakwenda eti mimi yule bwana harusi ni jamaa yangu, hawakuelewi. Alo, unanielewa vizuri? Wanataka uingie na ile kadi uionyeshe, ikutambulishe. Sasa na Mungu anataka utambulisho kwamba nilikualika, ndivyo ulivyokuja. Ukija tofauti hatuelewani. Alo, sijui kama unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo Mungu ameleta kadi ni Isaka kwa Ibrahim. Kadi yangu kwako Ibrahim, tukutane Moria, lazima uje na Isaka. Ukileta mfanyakazi, mchungaji mwingine, wachungaji wako, kijana mwingine, sikuelewi. Kadi ni Isaka. Ukija tofauti hapo Moria, tutamalizana hapo hapo. Kwanza sitajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno sadaka ni mwaliko binafsi unaotoka kwa Mungu kuja kwa mtu. Mungu anakualika binafsi. Kwa Mungu hapa alikuwa anamsemesha Ibrahim person peke yake binafsi, sio na mke wake. Hapa huu mwaliko haukuwa unawahusu wote wawili, ulikuwa unamhusu Ibrahim peke yake. Maana ungekuwa na wahusu wawili, Kama tunavyopeana sadaka na kuchenji, kachukue chenji na ubebe sadaka. Huyo sio Mungu. Halo, mnanielewa? Huyo sio Mungu, kwa sababu sadaka Mungu anakusemesha binafsi. Hizo ni changizo tu tunazoenda nazo, ni changizo. Halo, tunaelewana vizuri eh? Lakini sadaka ile ni siri ya moyo wako na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Haleluya. Nafikiri umeelewa kidogo hapa. Sadaka maana yake. Kwa Mungu maana yake angekuwa anamtaka yeye na Sara wote watoe sadaka, angekwambia wewe na mke wako mbebeni Isaka mje naye Moria. Pia angetokea mashindano. Mama angesema sio Mungu, tukemee, tumejaribiwa. Huyu mtoto huyu peke yake alafu tumtoe? Hapana. Huenda angetokea mabishano. Ndio maana nikakwambia sadaka ni mtu anapewa kadi binafsi, anapewa mwenyewe moyoni. Kuna kitu Mungu anadumbukiza moyoni ta, afu anakuelekeza na mahali. Kama wangekuwa wamesemeshwa wote kama tulivyo leo, una 5,000 na mpa mtoto akatoe chenji na huyu mpe na huyu mpe, tunapeleka sadaka. Sio sadaka, mnapeleka changizo kwa ajili ya watakatifu pale wanaohudumu lile eneo. Sadaka ni mwaliko binafsi unaotoka kwa Mungu kuja kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima na uelekezwe na mahali pa kuitoa. Maana anasema mahali pale nitakapokuwa nimepachagua kuliketisha jina langu. Kwa hiyo kama Mungu amechagua kuketisha jina, iwe kwa mtu, iwe kwenye eneo, maanake ukienda kwa jinsi ambavyo Mungu amekuambia lazima atajifunua, kwa sababu anakuwa yuko pale akikusubiri. Kasome katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Nakupa hii mifano ili uelewe maana ya sadaka. Kwa hiyo walio wengi hawatoi sadaka. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, angalia Mungu anavyomsemesha Samueli. Sura ile ya 16, Samueli wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Angalia Mungu anachomsemesha Samueli. Nikwambia sadaka ni mwaliko binafsi. Mungu anakusemesha peke yako. Anasema hivi, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta. Angalia, ni Mungu anasema. Sadaka ni Mungu anasema, sio wewe unasema. Alo, unanielewa vizuri? Huwezi kumchagulia bwana harusi ukumbi. Huwezi kuwachagulia. Wao watachagua ni eneo gani wafanyie, sio? Si kazi yako. Kazi yako si kuchanga. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki unalalamika wamekula hela zetu, wametuweka eneo tunapigwa baridi, wao wameona panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua nyinyi mnaendaga kwenye sherehe, mnavyotokaga mnalalamika, tumetoa hela nyingi lakini hatujala, hatujanywa, kasoro hazikosekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa siwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Sasa angalia maneno haya. Mungu anamwambia Samueli, jaza pembe yako mafuta, nenda kwa Yese, kwa sababu kwa Yese nimejipatia mfalme. Mungu anasema mahali pale nitakapokuwa nimepachagua. Kumbe Mungu alishachagua, akaenda kukaa kwenye familia ya Yese. Samueli yuko huko anapiga maombi, anamuombea Sauli abadilike, anamuombea msamaha aendelee kutawala Israeli. Mungu anasema nimeshamkataa mimi, nimeshahamia, nakaa kwa Yese. Mule kuna mtoto ambaye mimi nimeshachagua awe mfalme. Sijui kama unaelewa vizuri. Mungu anasema mahali pale nitakapokuwa nimepachagua nilikalishe jina langu. Kwa hiyo Samueli anamuombea Sauli, Na Mungu hayuko tena pale, ameshahamia kwa nani? Kwa Yese. Sasa anamwambia jaza pembe yako mafuta uje hapa, uende kwa Yese. Kama huyo akipata habari, beba na ndama. Ukiwa pale, kwa sababu mimi nipo, nitamtaja kwako ninayemtaka awe mfalme, kwa sababu mimi nipo. Na uje na mafuta, uje na ndama. Halo, unanielewa vizuri? Sadaka ni Mungu anachagua, sio wewe. Sasa utajuaje kwamba Mungu ameniambia nitoe sadaka? Ndio tutaenda, utajua. Tunazungumza jinsi ambavyo uchumi wako unaweza kutengenezwa na damu ya Yesu na kwa nini unaishi hivyo, na sio kusudio la Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mpango wa Mungu. Unaweza ukashangaa unapata hela inakataa. Na niliwafundisha hapa habari za fedha. Tumeona, niwaambia katika Hagai 2:8 anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sio? Katika Injili ya Yohana 4:24 inasemaje? Mungu ni roho na wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli, sio? Kama Mungu ni roho, kwa hiyo pesa ni roho. Umeelewa picha hiyo? Kama Mungu ni roho na pesa ni nini? Pesa ina roho, kwa taarifa yako. Ndio maana inaua. Ukitaka kujua waulize wakina mama sokoni. Wanaogopa chuma ulete, ndio maana inaibiwa kiroho. Wataweka mikaa, wanaweka vitu gani ili pesa zao zisiondoke. Uongo kweli? Wauzaji mnajua kwenye viduka duka natiamu mikaa ili pesa zenu zisiondoke. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ndani. Kuna watu wengine wanajitoaga kafara au wanatoa watoto wao kafara ili wapate hela. Maanake pesa iko rohoni. Yesu alivyokuwa hana kodi alifanya nini? Akamwambia Petro, nenda kavue samaki. Yule wa kwanza atakayezuka mwachamishe, utoemo pesa. Uje ulipe kodi yako na yangu. Samaki ameitoa wapi hela? Pesa ni roho. Iko rohoni. Hizi unazoziona noti za 10,000 zimetengenezwa, pesa ilishakuwepo zamani. Kasome Biblia. Wakati wa kina Ibrahim, wa kina nani, pesa ipo. Ni Mungu ametoa tu uwezo kwa watu wazitengeneze, lakini pesa iko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaikamata pesa ikakukataa kwa sababu iko rohoni. Ikasema wewe, mimi sio nyumbani hapa. Ukashangaa yanazalishwa matatizo, mgonjwa, kifo, si vitu gani. Pesa inabidi iondoke maana inakataa, hapa sio kwetu. Inakimbia. Na ndio maana watu wengine kuilinda pesa, wengine wanaweka nguvu za giza ndani. Wanazizingira pesa kwa nguvu za giza. Wana masharti yao ya kuzizingira. Kuna watu wengine hata ili walipe mshahara kwenye makampuni na taasisi wanazisemesha zile pesa, wanazilaza mahali, alafu wakikupa. Kafuatilia wanaofanyaga kazi sana kwa Wahindi na Waarabu kama wanafanikiwa. Na kueleza neno la kweli. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini miungu yao kwanza. Pesa wanaifunga kwenye miungu. Wakishafunga kwenye miungu wanakulipa. Wewe unapoikamata unashangaa, haikai, matatizo, shida imeondoka. Ulipewa kujiridhisha, lakini unufaiki. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mwenye fedha ni ya Mungu. Kuna wengine wametumia miungu kuwa nazo. Aro, mnanielewa? Pesa ni roho, ina roho ndani. Ndio maana sio kila unayoshika wewe unatumia. Iombee kwanza, maana vinginevyo unaweza ikazalisha matatizo. Kuna watu wengi wanapata hela na shangaa ghafla ametapanya, ametapanya, amebaki hana kitu. Roho ile inakataa, inakwambia wewe huwezi kuendelea kwa sababu agano la kwenu ni umaskini. Mimi hapa sikai. Utashangaa matatizo. Pesa haipo. Imeisha. Niliwahi kufundisha hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika mkono wako kuna nguvu imo humo ndani. Na nguvu inakaa kwenye mkono wako. Unapoitia tu mkononi ile roho inashasoma. Pesa inakataa, wewe sio ndugu yangu, sikai kwako. Matatizo yanaanza kuzalishwa. Unadhulumiwa, unanyang'anywa, unapoteza, haipo hela. Ndani kuna roho inasikia. Nikakwambia ndio maana unaona Wamarekani kwenye dola yao andika in God we trust, wanamwamini Mungu kupitia fedha. Nikakwambia hivi paundi, Euro zina thamani kuliko dola, lakini dola inatamba duniani, huwezi kuizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ziko hela nyingi zinazidi dola thamani, lakini dola ndio inayotawala dunia. Yako mataifa mengi yana sauti na nini, lakini huwezi kuizuia Marekani. Tunaelewana vizuri eh? Kwa nini? Kwa sababu wao wamemweka Mungu pale. Kwa hiyo hata watende dhambi vipi, wana makosa mengi, wanafanya vituko vya ajabu, Mungu anawasulubu, lakini bado wana neema yao kwa sababu wanabebwa na msingi. Halo, unanielewa vizuri? Yanaendelea kutawala dunia tu, yapo hivyo. Na wana dhambi kweli, fika mahali wamemwacha Mungu, wapo wanaosali, sio kwamba wote wasali. Lakini kuna uchafu mwingi kule. Lakini kuna kitu kinawabeba, msingi. Haleluya. Sasa pesa, nilikwambia sadaka ni mwaliko binafsi. Sasa hapo inahusikaje katika uchumi wangu? Nafikiri umeshaelewa maana ya sadaka. Sadaka ni nini? Sio? Ni mwaliko binafsi unaotoka kwa Mungu kuja kwa mtu, na anaelekezwa mahali pa kutoa. Sasa inahusikaje katika uchumi wangu? Kanuni mojawapo inayompa Mungu uhalali wa kumuinua mtu ni sadaka. Ama kanuni mojawapo ya kukupa wewe uhalali wa kumiliki jambo au mafanikio ni kutoa sadaka. Mtu anayetoa sadaka au anayetoa anaongeza thamani yake kwa watu. Tuache tu kwa Mungu. Mtu yoyote ambaye anawagawia watu vitu huwa anajiongezea thamani kwa watu. Uongo kweli? Ni kitu tu cha kawaida kwamba hasari, lakini yeye tabia yake ni kuwasaidia watu, kuwapa watu, kuwajali watu. Anaiongeza thamani yake kwa watu. Sizungumzi kwa Mungu, yani kwa watu. Kila mmoja anamtaka huyo, si ndio? Kila mmoja anamsema mema, hata ukimsema mabaya watakuponda mawe. Kuna watu watamtetea hata yeye asipokuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kutoa inaongeza thamani ya mtu mahali popote. Nafikiri nimeeleweka kidogo. Kama wewe unasaidia watu, unajitolea, unawapa watu vitu, maana yake thamani yako inafanya nini? Hata kama haupo, kuna watu watakutetea, kuna watu watakusemea. Hata kama kuna watu watakusema vibaya, utasikia watu wameinuka wanasema, wewe acha ujinga wako bwana. Unaongea kitu gani? Yule mtu ni binadamu ndio, lakini ni mwema sana. Wanakupa na jina la utakatifu wakati wewe sio mtakatifu. Thamani imeongezwa na nini? Kwa sababu unatoa. Sasa kama duniani ni hivyo na mbinguni ni hivyo hivyo, kinachoweza kuongeza thamani yako, kwa sababu kilichoko duniani ni kivuli cha mbinguni. Sikiliza vizuri nikwambie. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Mungu anasema, naliangalia neno langu ili nilitimize. Tunaelewana vizuri eh? Isaya 55 mstari wa 11 anasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kinywani mwangu, halitanirudia bure, nalo litafanikiwa sana katika mambo yale niliyolituma. Alo, unanielewa vizuri? Yesu anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Tunaelewana vizuri eh? Tukija tena katika kitabu cha Ibrania sura ya 4 nafikiri mstari wa 12, anasema neno la Mungu li hai, lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Yesu anatuambia pia katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29. Yesu akajibu akasema, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Najaribu kuonyesha nguvu ya neno. Katika Yakobo 2:20 anasema, Tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali watendaji wa neno, sio? Na maandiko hayo yanatuambia Mungu ni hakimu, sio? Mungu ni hakimu. Kama Mungu ni hakimu, manake Mungu anatumia neno lake. Tunaelewana vizuri eh? Shetani alijua kwamba Mungu anatumia maandiko, na hata katika kumjaribu Yesu alimjaribu kupitia Zaburi ya 91 ule mstari wa 12, akamwambia jitupe chini, ikiwa ni mwana wa Mungu, amesema atakuagizia malaika zake wakulinde usije ukaugua mguu wako katika jiwe. Akamjaribu kwa neno, imeandikwa. Na Yesu akamjibu, imeandikwa. Kama Mungu ni hakimu, Mungu hawezi kukuhukumu bila neno lake. Unanielewa vizuri eh? Hata duniani hapa ni hivyo hivyo. Katika ulimwengu wa roho au wa kawaida wa kimwili, ukienda mahakamani umeshtakiwa, hakimu hawezi kukuhukumu kwa maneno yake kichwani. Atakwambia kwa mjibu wa kifungu namba fulani na kutia hatiani. Sijui kama unaelewa vizuri. Na mbinguni ni hivyo hivyo, tunatiwa hatiani kwa sababu ya neno. Na ndio maana Mungu anasema naliangalia neno, sio maombi yako. Kuna uhusiano wa maombi na neno la Mungu. Kwa hiyo kama neno la Mungu limegoma, omba unavyoomba ni bure. Sijui kama unanielewa. Na shetani anajua kabisa uhusiano wa neno la Mungu na wewe ni sifuri. Shetani anatushtaki kwa sababu anayo haki saa zingine ya kutushtaki. Anaenda, Mungu, imeandikwa, ulisema laana itakula mpaka kizazi cha 4, na kizazi hiki kimeabudu miungu, na huyu ni chimbuko lao, ni asili, ni kizazi chao. Unambariki bila yeye kuwa amejitoa kwenye hiyo miungu. Mungu ananyamaza. Shetani anatuma askari wake wanakubana mapepo. Mungu hakukuachilii, anatumia neno lake. Je, unafiti katika neno? Na yeye atakwambia. Ndio maana anasema njoo tusemezane. Msemezane wapi? Neno na maombi yako. Maombi ni wewe unasema, neno ni yeye anasema. Kaeni muhojiane. Halo, sijui kama tunaelewana vizuri. Maombi na neno, neno ni yeye, maombi ni wewe. Hili neno ni muhimu. Kwa hiyo thamani yako, ukitaka kuongeza thamani yako duniani, hebu kuwa mtoaji wa sadaka. Hiyo ni ya kawaida tu. Sasa mbinguni ni kanuni hiyo hiyo, anayetoa sana thamani yake kwa Mungu inaongezeka. Sasa sema mtumishi, unasema namna gani? Nakwambia thamani ya mtoaji mbinguni inaongezeka. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10, ukisoma kuanzia mstari ule wa kwanza utamuona Kornelio pale. Maandiko yanasema ni akida wa kikosi kiitwacho Kitalia, alikuwa akiwapa watu wengi sadaka. Alikuwa ni mcha Mungu na akiwapa watu wengi sadaka. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 malaika wa Bwana akamwijia akamwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Sasa tuma watu Yafa, kutana na mtu aitwaye Simoni Petro, atakuonyesha kupasayo kutenda. Huyu ameletewa malaika kwa sababu ya sadaka zake. Unaelewa vizuri? Mbingu imemheshimu na kumtumia malaika kwa sababu ya nini? Sadaka zake. Tusome mtu mwingine anaitwa Dorcas Tabitha. Katika Matendo ile sura ya 9 pia, kianza mstari wa 36 kule utasoma 36. Nafikiri ukianzia kule utasoma utaona. Alipokuwa amekufa, amemuosha, amemweka gorofani. Wakamtuma mtu kwenda kumuita Petro. Petro alipofika pale, wajane wakaanza kulia. Wanamlilia Petro kwamba wao hawawezi kushona nguo. Huyu ndio alikuwa anawavisha. Wao ni wavivu, wamekaa kutegemea. Anayesubiri kupewa atakuwa maskini maisha yake yote, lakini anayetoa atafanikiwa zaidi.
Kuna watu wengine sina, hautakuwa nacho milele, na hata ukikipata hakitakutosha. Wale wamekaa pale wanamlilia Petro kwamba amekufa, wamekufa, wanalia, wanamuonyesha nguo alizokuwa akiwavika, wanamuonyesha nguo. Na yeye akapanda juu akamuomba Bwana, Dorcas akafufuka. Kilichomfufua ni sadaka zake alizokuwa akizitoa, zilimpa nafasi ya kuishi tena. Halo, unanielewa? Kuna kitu cha ziada ndani. Sadaka zake zimerudisha uhai wake. Hata kwa shetani ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kutoa sadaka ni kuwekeza. Mungu hana shida na sadaka, wala hahitaji chakula. Mungu hahitaji mavazi au marazi kutoka kwetu. Mungu hahitaji. Mungu anajitegemea na ana uwezo wa kuwatunza watumishi wake bila kuhitaji sadaka ya mtu yoyote, ya kwako ama ya kwangu. Mungu anajitosheleza. Kama ni watumishi wake anaweza kuwatunza kwa namna yoyote ile. Halo, unanielewa vizuri kabisa? Ashindwi Mungu. Lakini pamoja na kwamba Mungu anajitosheleza, wewe na mimi tunahitaji baraka. Halo, sijui kama unanielewa vizuri. Wewe na mimi tunahitaji nini? Baraka, mafanikio na utajiri. Na njia mojawapo ambayo Mungu aliiweka ni kutoa sadaka. Usije ukajidanganya, oh, sijui Mungu. Mungu hahitaji hicho unachompa. Lakini ili wewe uweze kupata zaidi ni lazima umpe. Halo, unanielewa vizuri hapo? Na njia mojawapo ambayo Mungu aliiweka ili kukufanikisha wewe kupata utulivu katika maisha yako, kupata mafanikio na utajiri katika maisha yako, ni lazima utoe sadaka. Mungu anahesabu sadaka yako na yangu kama njia mojawapo ya uwekezaji ambayo itarudi na faida. Mungu anaihesabu sadaka yako wewe na ya kwangu kama njia mojawapo ya uwekezaji kwake, ambayo kama umewekeza kwake itarudi na faida. Halo, unanielewa vizuri? Ndio maana sadaka yako wewe na ya kwangu ni lazima tutoe. Japokuwa Mungu usifikiri ana shida, kwa sababu hataki chakula chako. Halo, unanielewa vizuri? Sababu wengi wanasema tunawapa tu watumishi hao, tunafanya hivi. Hapana. Mimi hujanipa, umenipa, naishi na maisha naenda. Utakuta nimefanikiwa kukupita, si ndio? Kwa sababu gani? Ni Mungu anafanya. Tunaelewana vizuri eh? Sasa Mungu anahitaji kukusaidia wewe, kukufanikisha. Na njia mojawapo aliyoweka ni utoaji wa sadaka. Kwa Mungu anaihesabu sadaka yako na ya kwangu kama njia mojawapo ya uwekezaji ambayo itarudi na faida kwenye maisha yako. Uwekezaji unaowekeza kwa Mungu hauwezi kuja kwa hasara, hauwezi kuleta hasara, lazima utaleta faida. Na Mungu anataka hiyo faida uipate ukiwa hapa hapa duniani. Yaani hapo sasa ndio lugha nyingine. Sasa hapo ndio nakokwenda, nataka uje ujue kwamba nitajuaje kama Mungu alinisemesha natoa sadaka, natoaje sadaka kama ni mwaliko binafsi. Mungu anataka uwekezaji wako upate faida, uvune ukiwa hapa duniani. Hapa hapa niliwahi kuambia hata hapa nyuma, kaambia si mpango wa Mungu tuwe maskini. Na hiyo roho ikatae, usikubali, sio sehemu ya maisha yako. Yesu alipita kwenye yale maisha ili sisi tupate utajiri. Halo, unanielewa? Mbali na kwenda mbinguni, vilivyoko duniani Bwana ametupa tuvitumie. Yesu tuliye naye ni Bwana wa vyote. Halo, mnanielewa? Lazima tujue Injili inazungumza juu ya toba, msamaha, Kwenda mbinguni, lakini pia na mafanikio duniani. Unapofanikiwa ni kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu pia. Tuelewana vizuri? Maisha fulani ambayo tunaishi si kusudi la Mungu sana. Tusijifariji kwa sababu kazi ya msalaba ilishakwisha. Tunaupigania ufalme wa mbinguni, tuende kwake, lakini na duniani tulidhihirishe jina lake kwamba sisi ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Niwahi kukwambia hata ukienda Zanzibar, unapotembea huko Zanzibar, huko Dar es Salaam, mtu ajue hakika huyu anaye Mungu. Halo, unanielewa? Lazima ufike mahali useme lazima nimwakilishe Mungu katikati ya ndugu zangu. Ufanikiwe kuliko ndugu, ufanikiwe kuliko yoyote kwenye familia yako. Ndio mpango wa Mungu. Kwa sababu wengine hawataki kumfata Mungu kwa sababu wakiangalia wewe unamfuata Mungu umechoka. Wao wana nafuu, wanaenda kwenye miungu. Sasa watamfuataje Mungu? Na Mungu alikuokoa wewe kwenye familia ili wewe kupitia wewe ndugu zako wengine wabadilike. Unanielewa? Mungu alikutanguliza wewe kumjua. Sasa Mungu lazima akubariki rohoni, akubariki mwilini. Wale wasiotaka maandiko wanaoyakataa basi wamwamini Mungu kupitia ushuhuda wa maisha yako. Kuna wengine hata ukisimama asubuhi ukaambia Yesu ni Bwana, wanakutazama juu mpaka chini. Ah, tuambia nini ukichatu? Halo, unanielewa? Ndio maana mitume hawakuwa maskini. Kasome Biblia. Walipokuwa wanahitaji wakaleta vitu vyote wakauza, wakagawa, ikawa shirika, kila mmoja akapata mahitaji, ili wanapoendea watu wasije kuwachoka. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kataa hiyo roho, si kusudi la Mungu. Ndio yanatung'ang'ania, lakini si kabisa. Injili imebeba kila kitu. Ngoja twende tu kidogo uone. Sasa nitajuaje kama Mungu amenisemesha? Nitajuaje? Yaani mambo ya ufalme wa mbinguni usiishi kwa kuiga, usifuate mkumbo. Yaani wewe lazima ujijue binafsi, hata ukiwa na rafiki zako na jamaa zako, ndani yako lazima kije kitu cha kuambia nitafanikiwa kuliko rafiki zangu. Kwa nini? Ninaye Mungu naye muamini. Imani yangu inanionyesha mimi ni bora kuliko hawa. Nitapata zaidi kuliko hawa. Nitamtukuza Mungu, na wao kama waamini watamwamini Mungu kupitia mimi. Kwa sababu unakaa na watu tena inawezekana wenyewe wanakuzidi na saa zingine wanakucheka. Usikubali. Maneno yako yana nguvu ya kuumba jambo. Maneno ya kinywa chako yanaweza kubadilisha maisha yako. Siku ile niliwahi kuambia, nikamwambia maisha yanaweza kubadilika kwako kama wewe mwenyewe utaamua kubadilika kwanza. Usisubiri watu wabadilike. Maisha yanaweza kuwa mazuri kwenye maisha kwako kama wewe mwenyewe utaamua kubadilika kwanza. Sasa nitajuaje kama Mungu alishaniambia nitoe sadaka? Wengine hawajui kusikia sauti na hawajawahi kusikia sauti. Uongo kweli? Ama walishasikia na wazijui. Sasa katika utoaji wa sadaka, toa sadaka uliyoisikia moyoni, sio ile ulionayo mfukoni. Halo, nisikilize vizuri hapa. Kwenye moyo wako unasikia kufanya nini, kutoa nini? Kwa sababu sauti ya Mungu inaenda moyoni. Halo, unanisikiliza vizuri? Sio ile ulionayo mfukoni. Mfukoni unaweza ukawa na shilingi 5,000 au 2,000 au shilingi 500, lakini moyoni ukasikia 100,000. Unaelewa vizuri? Toa 100,000. Unaitoaje 100,000? Hauna pale. Toa 500 ulionayo. Alafu ingia kwenye matendo, kaitafute hiyo pesa kidogo kidogo mpaka utaimaliza laki, 2,000, 1,000. Ile sadaka uliyoisikia moyoni ndiye Bwana alikuwa anaitaka kwako kuachilia kitu. Usitoe ulionayo mfukoni kama moyoni umesikia kitu kingine. Sijui kama umenielewa vizuri.
Amina.
Unanisikia? Nasema unatoa kile ulichokisikia wapi?
Moyoni.
Sio ulichonacho mfukoni. Kama ulichonacho mfukoni ndio umekisikia, basi kitoe hicho.
Sikia kutoa nini? Kutoa nini? Kutoa nini? Huku huku. Kwa sababu Mungu lazima usemeshe moyo. Maana wengine hawasikii sauti, lakini moyoni anasikia. Nataka kutoa kitu fulani. Ukishasikia hilo na huku moyo mfukoni unaona una 500, una 1000. Hiyo 1000 iwe sehemu ya hiyo 20,000 ambayo ulisikia moyoni. Iwe sehemu ya 200,000 uliyosikia moyoni. Itoe tu. Kwa sababu umeitanguliza, unamwambia Mungu, nimeishika 500 badala ya 300,000. Fungua mlango wa 300,000, maana ndio ninayokutolea 300,000. Hii ni sehemu ya 300,000. Lazima Mungu atakupa mlango, utaitoa. Na ukishaitoa lazima Mungu akuachilie. Sasa changamoto, watu wanapishanaga na Mungu. Amesikia moyoni anachotakiwa kutoa, lakini hana, ana 500 anamalizia hapo. Imeisha. Hakuna alichomsemesha Mungu. Alafu anasahau, maisha yanaendelea. Mungu akuachilie. Ni kweli huna saa hiyo, lakini mwambie Mungu, hii 500 ni sehemu ya 500,000 nilizosikia ndani ya moyo wangu. Wewe ndio unayejua nitaipata wapi, lakini natanguliza hii. Nipe njia ya kutoa. Mungu akishaona hicho, anakuunganisha kwenye baraka moja kwa moja. Utajikuta na ile 500,000 umepata na ziada. Arona, nielewa vizuri? Changamoto ni watu wanatoa kile ambacho hawajasikia moyoni. Wanatoa walicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Arona, nisikie? Ndio maana niliwapaga mfano wa jamaa yangu mmoja anaitwa Alex. Nakumbuka eh? Kwamba alikuwa na 600,000 anaendesha gari ya ukimwi pale manispaa Shinyanga. Na yeye alikuwa kwenye kamati inayoandaa huduma semina. Na mimi nikiwa mwalimu na nilikuwa nafundisha somo la sadaka tofauti na hii aina ya sadaka nilikuwa nafundisha. Sasa na yeye ana hela mfukoni nyingi, alikuwa na 600,000. Akatoka akaenda kwenye choo cha shule, maana tulikuwa shuleni, mkutano ya viwanja vya shule. Akatoka akaenda chooni, anatoa shilingi 1000. Wakati anatoa ile anachomoa 1000, pesa ikadondoka bubu kwenye tundu la choo cha shule. Sasa na yeye alikuwa anachomoa 1000. Ilimuongoza kutubu kweli kweli. Alihangaika chooni kwa sababu jamani baili analalamika lazima kibomolewe. Amekaa chooni, kamati wanamtafuta, hawampati. Kila wakizunguka hawampati. Alex kaenda. Sasa mtu mmoja ndo ameenda chooni kule akashangaa mtu anazunguka tu mle. Haiwezekani, lazima kibomolewe. Anazunguka tu. Nini kumbe kashatoka ile 1000 aliyotoa kaenda kununua ndoana na mti, kapiga pale, kafunga na mpira, yuko tu ameshachoma choma, hela haijatoka. Hebu uone ubaili ulivyo. Kashanuka choo. Unajua vyoo vya shule vilivyo wanafunzi. Mungu amemnyang'anya hata kile kidogo alichokuwa nacho. Anazunguka tu, haiwezekani, lazima kibomolewe, lazima kibomolewe. Anafuatwa kule hatamaniki. Yaani ubaili. Alafu ni dereva wa halmashauri, anaendesha gari ya ukimwi taasisi. Kweli anakosa 600,000. Mungu kashakunyang'anya, zimeenda zote. Alikuwa na 1000 na 1000 akanunua ndoana. Kashafunga anachoma kule, labda atazichoma hela zitakuja juu, hakuna. Hey, uone binadamu walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko choo cha shule kinabomolewa kwa 600,000. Unajua kimejengwa kwa shilingi ngapi? Hey. Imegharimu kabisa maisha hapo watu mpaka mabajeti ya halmashauri. Wewe unaenda kubomoa, haiwezekani, lazima kibomolewe kwa 600,000 choo cha shule. Tabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha namna ya kufanikiwa hapa. Kwa hiyo toa kile ambacho umekisikia moyoni, sio kile ambacho unacho mfukoni. Kama umesikia moyoni kikubwa na mfukoni una kidogo, mwambie Bwana, kupitia hiki nilicho nacho kidogo nakitoa kama utangulizi ili unifungulie mlango wa kutoa kile ambacho moyoni nimekisikia ukiniambia. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka uliyokusudia moyoni, sio iliyo mfukoni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mnaelewa? Ngoja tukaribie tu kumaliza. Wana wengine hapo watamani tufundishane miujiza. Mimi natamani kuona umefanikiwa. Na sio mimi, ni kusudi la Mungu wewe ufanikiwe. Kama ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe, lazima ujue hilo. Toa kile ambacho umekisikia moyoni, sio kile ulichonacho mfukoni. Kile unakitoa kama utangulizi. Nafikiri umeelewa kidogo hapa. Haleluya. Hata kama huna sadaka mfukoni au ulionayo ni ndogo ukilinganisha na sadaka uliyoikusudia, vuta tu subira. Toa hicho ambacho kiko wakati ule. Kiwango cha utoaji wa sadaka kinaamua kiwango cha mafanikio yako. Hilo neno unajua nililokuambia, kutoa sadaka uliyosikia moyoni. Unaweza ukaangalia tu Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7, utaona. Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 7 inayosema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. So Mungu anataka kusikia ndani ya moyo, kile unachosikia moyoni ndicho ukitoa. Sasa hapa nakueleza pointi ya pili. Kiwango cha utoaji sadaka kinaamua kiwango cha mafanikio yako. Mfano, mfukoni una 20,000, una 20,000, lakini moyoni umekusudia kutoa laki. Nimekwambia toa hiyo ulionayo, nyingine utaitoa taratibu, ama Mungu atafungua mlango, utashangaa umeipata, kwa sababu umeiunganisha na kile kilichoko moyoni, hiyo uliyokuwa nayo saa ile. Ama ulikuwa na milioni lakini moyoni ukasikia kutoa 500, toa hiyo hiyo. Kwa sababu nimekuambia kiwango cha utoaji sadaka kinaamua kiwango cha mafanikio yako, kwa sababu kinachotoa ni moyo. Kwa hiyo lazima moyo uhusike, lazima usikilize huko moyoni. Sadaka inatolewa moyoni. Halo, tunaelewana vizuri eh? Ni afadhali ukosee kwa kutoa sadaka nyingi kuliko kukosea kutoa sadaka kidogo. Bora ukosee, unatoa nyingi unakosea, lakini kuliko kutoa kidogo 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 kwa makosa. Halo, unanielewa vizuri eh? Kufanikiwa kwako kunategemea utoaji wako. Kufanikiwa kwako kunategemea utoaji wako. Mungu na utoaji wa sadaka. Tunajifunza utoaji wa sadaka kwa Mungu. Alimtoa mwanawe awe mzaliwa wa kwanza na amletee Mungu watu wengi kwake. Tunajifunza hapa Mungu kama mtoaji wa sadaka alimtoa mwanaye Yesu Kristo kuwa mzaliwa wa kwanza na alete watu wengi kwake. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anatoa sadaka. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sadaka inabebwa katika upendo. Tunajifunza kwa Mungu. Kutoa sadaka kunafananishwa na mkulima. Huwezi kuvuna bila kupanda. Halo, unanielewa vizuri? Huwezi kuvuna bila kupanda. Kwa anayetoa sadaka ni sawa na anayelima. Tusipotoa sadaka hatuwezi kuvuna. Kwa nini? Kwa sababu hatujapanda. Utavunaje bila kupanda? Kiangalia Yohana sura ya 12 mstari wa 24, Injili ya Yohana.
Nataka tuende kwenye maombi. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Changamoto yetu ndio hii. Nakuta waleo wameanza na somo, kesho wanakuja wengine, waleo waoni. Kitoka hapo mtumishi, unajua kuna hiki. Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu inasemaje? Inasema hivi, sura ya 12 mstari wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Sadaka ni kama mbegu ambayo ni lazima kuipanda ife ardhini, ianze kutoa mavuno mengi. Ndio Bwana anatoa mfano hapo kwamba sadaka ni sawa na mbegu. Punje ya hindi ukiitupa hapo chini kwenye ardhi ikaoza, ikichipuka inamtoa muhindi ambao ndani yake utakuja na mahindi na punje nyingi. Tunaona vizuri eh? Ndio maana Bwana anatuambia hapa. Ndio maana Bwana anatuambia katika mstari wa 24, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake. Kwa kama utoi sadaka, maana yake utabaki na hali ile ile. Sadaka ni sawa na mtu anayepanda mbegu za mahindi, ikiota zinaota nyingi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni kama mbegu ambayo ni lazima kuipanda ife ardhini, ianze kuota na kutoa mavuno mengi. Zakaria 8 mstari wa 12. Zakaria 8 mstari wa 12. Zakaria 8 mstari wa 12. Ukisoma utaona na yenyewe inatuambia kitu hicho hicho, kwamba kwa maana itakuwako mbegu ya amani. Sikiliza maneno haya, itakuwako mbegu ya amani. Ukisikia neno mbegu ujue ni sadaka. Itakuwako mbegu ya nini? Kwa maana itakuwako mbegu ya amani, mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Mbingu itaachilia kila aina baraka zitashuka. Mbegu ya amani itapandwa, yaani sadaka itapandwa, itatolewa. Ni muhimu kujua sadaka utafsirika kama mbegu kwenye Biblia. Unapoona neno mbegu, maana yake hazungumzi mbegu ya mahindi, ni sadaka. Ikitupwa mahali katika udongo mzuri inaota na kuleta matokeo. Sasa wewe kama utoi sadaka, maana yake utabaki ule ule, kama alivyosema katika Injili ya Yohana Mtakatifu kwamba hautaongezeka, hautapata ziada, hauwezi kusogea. Maana hata wapagani utawaona wengi ni matajiri. Utakuta watu wamejazana wanawapa sadaka, sio? Alafu wao wamefanikiwa. Wewe kila siku tu, Baba, katika jina la Yesu nakataa umaskini, uko pale pale, kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Roho, tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako lazima kuwepo uhusiano kati ya Mungu na moyo wako katika kutoa. Uhusiano wa sadaka na mafanikio ni sawa na mbegu na mazao. Kila mmea una mbegu yake. Ukipanda punje moja ya mahindi, ikiota utapata punje nyingi. Hii inakusaidia wewe kujua kwamba kila unachokipata ama kuongezeka kwenye maisha yako ni matokeo ya sadaka. Kila kinachoongezeka kwenye maisha yako na kutokea matokeo ya sadaka. Ukiona hata umekipata halafu kimeondoka, maana yake hukuwa mtoaji wa sadaka. Kwa sababu Mungu anasema kuna mbegu ya amani. Kama ni mbegu ya amani, maana yake ni amani. Mnafahamu neno amani?
Neno amani maana yake ni mafanikio. Palipo na amani pana mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na amani pana mafanikio. Sasa Mungu anazungumza juu ya kufanikiwa kwenye mbegu. Sadaka unayoitoa lazima ufanikiwe. Kwa nini tunapata hela alafu chuma ulete zinachukua, mapepo yanachukua, hela ikai, maisha ni shida, hakuna amani? Kwa nini? Kwa sababu hatujatoa kile ambacho tunakisikia moyoni, tunatoa tulicho nacho. Toa ulicho nacho ndugu, sio kile ambacho umekisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapishana na Mungu. Kwa Mungu anataka unapopanda mbegu lazima itunzwe. Mbegu yoyote lazima itunzwe. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli, nataka tuombe sasa hapo. Muda umetukimbia. Somo ni kubwa. Nimesema tunajifunza wiki hii, leo, kesho na kesho kutwa. Tunaombea kazi na biashara. Kuna uhusiano mkubwa wa kiroho, lakini tumesema misingi yake lazima itengenezwe na damu ya Yesu. Lakini lazima tujifunze kanuni ya kufanikiwa. Biblia imetutajia mbegu hapa. Tuanza kuziona. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura 24 mstari wa 24 ndio kitabu chetu cha mwisho hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya maombi. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 24 na mstari wa 24 anasema hivi: lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisiyoigharamia. Sasa Mungu anataka sadaka yako uigharamie mwenyewe, sio upewe. Alo, unanielewa vizuri? Mungu anataka sadaka uitoe kwa jasho lako. Alo, unanielewa? Sio ya kufanya nini? Sio ya kufanya nini? Sio ya kupewa. Na ndio maana Daudi anasema sitamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa ambayo sijaigharamia. Lazima nitoe kile nilichokihangaikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Si unajua wengine anasubiri tu apewe. Naomba sadaka. Ukija kutoa hapa atabarikiwa yule aliyekupa, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamtolea. Unakuwa mwakilishi wake. Halo, tunaelewana eh? Utashangaa wewe kwako uchumi mgumu, lakini mwenzako angalau anapata pata. Halo, tunaelewana vizuri eh? Na mimi natamani kufanya biashara na mimi yani nisaidie tu nitafutie mtaji. Mtaji wa biashara yako haupatikanagi, ila yeye anapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu namtolea. Halo, unanielewa? Wewe upati lakini yeye kwa kweli hampigwi chenga. Unajua kina mama ambao wako nyumbani, sikiliza, si mpango wa Mungu uwe mama wa nyumbani bila kujishughulisha. Kasome Mithali 31 ndio utaelewa. Oh. Anzia mstari wa 10 utaona mke mwema ni wa aina gani. Fanya kazi kwa mikono yako, uwe na kitu cha kumgawia muhitaji na kusaidia familia yako. Kuna kitu kingine watataka ndugu zako kuwasaidia, unaanza kuomba, naomba sina. Bwana Yesu asifiwe. Akasome neno la Mungu. Kaa nyumbani, si mimi natafuta. Mwambie mume wangu na kuombea ukae ujue Mungu anataka kila mtu awe na kitu chake mkononi cha kumgawia muhitaji na kwa ajili ya ufalme wake. Hata kama ni mandazi, we tengeneza, Mungu atabariki hayo hayo. Alo, unanielewa? Sio unakaa tu unasubiri mboga hakuna. Sasa siku hayupo, unaanzia wapi? Tunaelewana vizuri eh?
Mke mwema nani awezaye kumjua? Anasema kima chake chapita. Anasema hata moyo wa mmeo muamini, tena ujisifia malangoni. Anaona na shamba ananunua. Yaani mwanamke ana uwezo wa kujinunulia kiwanja na kujenga. Na mwanaume usione jirasi, ni mafanikio Mungu ametoa ndani ya familia. Unajua wanaume anasema mwanamke akipata hela ndio basi tena. Hakuna mwanamke anayemjua Mungu abadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama anatujini maaba atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ukiwa anatujini maaba, hey, hashikiki. Anakushusha juu mpaka chini. Mungu anasema vitu vizito sana hapo juu ya mwanamke. Sasa wewe mwanamke baki tu kimtolea mume wako sadaka. Yeye kwao akipata shida anapeleka. Wewe wako akipata shida unaomba asubuhi mpaka jioni. Lakini si nilikwambia mpaka unanuna. Unamnunia nani? Unamnunia nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani kila anachopata atakwambia leo nimepata? Kama mmekubaliana fanya kazi mimi nikae nyumbani. Maana yake sasa kila anachoingiza wewe ukipate. Ni rahisi akwambie. Atakwambia baadhi afu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anampa kila mtu kitu. Yaani Mungu kila mtu amempa mbegu ndani yake ya kumsaidia kwenye maisha yake kupata mahitaji. Halo, tunaelewana vizuri? Nakufundisha tu juu ya nguvu ya kufanikiwa, lakini nimeanzia kwenye sadaka kwa sababu maandiko yanasema pasipotolewa hakuna ondoleo. Ndio maana nimeanza na sadaka ili uone tunakoelekea. Sasa wengine ndani ya mioyo yao wamekuwa wakisikia lakini hawana kilichoko. Wanatoa walichonacho sasa ile, alafu anasahau. Anapishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuombe hapa saa hizi. Kesho tutasogea ndani zaidi kujua zaidi mambo mengi. Lakini nataka nikwambie, Mungu akikupa neema itumie vizuri. Mungu akikupa neema itumie vizuri. Mama, mimi natamani, sikutamani mpaka leo kumuona huyu jamaa yangu yuko hivi. Nilifikiri angekuwa tayari hata kukimbia na kimbia, japo nilimuona anatembea hapo vizuri. Lakini inaonekana kuna kitu kinakosekana huyu. Uangalizi na shibe vinapungua hapo. Sasa kazana naye kwa sababu amebadilika sana, unamuona kabisa kuna hatua. Sasa kazana naye. Ni furaha kwako ukimuona huyu anafanya shughuli zake, si ndio? Sasa amua kumwambia Mungu, sitisha mambo yako yote, kwa sababu kwako huyu ni ibada. Halo, unanielewa vizuri mama? Kwako huyu nini? Ni ibada. Umeona mabadiliko makubwa kwenye nafsi yake, basi tumia hayo mabadiliko ya kusukume zaidi. Nawapa ushuhuda hapa yule wa baba yake na nani na Viola Dar es Salaam. Na niliwaambia mpaka Ijumaa kutakuwa na jambo kubwa, lakini leo mzee anashuhudia kwa mara ya kwanza mwenyewe. Ndiye alikuwa anatembea tembea, akinyanyuliwa anatembea tembea, lakini anasema mtumishi, ulisema Ijumaa. Wanaiwinda Ijumaa ambayo ni leo. Na nimekaa sana kwenye gari hapo, walikuja mapema wamenikuta nakaa kwenye gari naongea naye. Yule mzee aliweka imani akisubiri Ijumaa, na watoto wake wakatiwa moyo kwa sababu aliona baba anaanza kumove mwenyewe. Kidogo anatembea tembea, wanamshikilia anachoka. Anatembea tembea wanamshikilia. Lakini leo kwa sababu alishika lile neno, mwache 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 na unyamaze. Ukilia na kuchapa. Sasa yule mzee leo asubuhi kaamka mwenyewe akajua leo Ijumaa, akasema leo kwa jina la Yesu nasimama mwenyewe, maana mtumishi alisema mwisho Ijumaa sitashikiliwa kwa kunyanyuka. Mzee akanyanyuka mwenyewe. Amenyanyuka mwenyewe akasema, nikasema natembea naenda chooni mwenyewe, sitaki mtu anisindikize. Kaenda chooni.
Mwenyewe. Hivyo hivyo amekaa chooni, amemaliza, akasema hapana, nanyanyuka mwenyewe, nitatoka sebuleni mwenyewe. Sasa wao wanasubiri waje wamtoe. Wameshangaa mtu amefika sebuleni mwenyewe. Imani. Na kwa sababu watoto wake wenyewe walimbeba, hakutaka kumwacha. Wakawa wanajitahidi kumwangalia kwa ukaribu. Sasa na wewe umeona badiliko mama, muangalie kwa karibu kuliko chochote. Kabisa, kuliko chochote. Vingine vyote sitisha. Hakuna ibada utaenda kanisani kuomba zaidi ya huyu, kwa sababu Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani ya watu. Unajua neno la Mungu inasemaje? Neno la Mungu inasema hivi: asiyewajali wa nyumbani mwake ni mbaya zaidi kuliko asiyeamini. Unaweza ukashinda kanisani asubuhi mpaka jioni, mtu huku akalala njaa. Mungu anasema ibada yako ni sifuri. Halo, tunaelewana? Basi tuenda kwenye maombi.